Diamond Platnumz aka Nasib Abdullah ameweza kumchana vibaya vibaya Alikiba. Kama tunavyojua Diamond Platnumz na Alikiba ni mahasimu wa muda mrefu sana, kiasi kwamba hata game lenyewe la muziki linaelewa, nikimaanisha kwa wale wakongwe na wafuatiliaji wa muda mrefu, lakini pia na mashabiki wa muziki wa Tanzania hapa nyumbani, basi wanaelewa ni kwa namna gani Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wana uhasimu mkubwa sana kwenye muziki. Sababu kubwa haijajulikana rasmi, japokuwa kuna sababu ndogo ndogo ambazo watu huzizungumza ama huzisema na kuziwasilisha kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao, lakini kubwa kuliko wanalifahamu wao wenyewe Diamond Platnumz pamoja na King Kiba all the way from Kings Music. Sasa siku ya leo Diamond Platnumz ameonekana kama kukerekwa na kitu ambacho Alikiba huwa anakifanya mara nyingi, kwa sababu Diamond Platnumz mara zote huaga akiulizwa maswali kuhusiana na Alikiba amekuwa ni mtu wa kumpraise na kumpa plaud sana Diamond Platnumz Alikiba. Sasa Diamond Platnumz kwa kuwa yeye ni mtu wa kumpa plaud sana kaka yake mkongwe mwenzake Alikiba, lakini Alikiba amekuwa kama hazirejeshi shukrani za hayo yote ambayo Diamond Platnumz anayafanya. Tuliangalia kwa upande wa mtu kama namaanisha Ommy Dimpoz ambaye alikuwa naye ni mhasimu mkubwa wa Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi tunaona wako pamoja na shughuli mbalimbali za kimziki zinakuwa zikiendeshwa wakiwa pamoja. Hata kwenye baadhi ya video za Diamond Platnumz tunamuona kabisa Ommy Dimpoz akiweza kutia kabisa uwakilisho wake vyema kabisa. Sasa Diamond Platnumz sasa hivi pia anaonekana kuwa karibu sana na wanamuziki wa nyumbani, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz zamani ilikuwa ni ngumu sana kufanya kolabo mbalimbali na wanamuziki wa nyumbani, lakini sasa hivi amebase sana kufanya muziki wa nyumbani. Tumeona ngoma kama Enjoy alifanya Diamond Platnumz pamoja na Jux, ngoma ambayo imeenda viral sana na ngoma ambayo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina zaidi ya watazamaji milioni 50, na sasa hiko ni kitu kimoja kikubwa sana kwa upande wao wanamuziki hawa wetu wa nyumbani. Lakini ukiangalia pia Diamond Platnumz ameweza kumpa collab mtu kama Jinako Warawara kwenye ngoma ya Commando ambazo nazo pia zinafanya vizuri, lakini pia hii ya juzi nyimbo ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Jay Melody pamoja na Nyani Zee Mr Blue Bass ambayo pia inazidi kufanya vizuri kwenye platform zote Spotify, iTunes, Twitter, Deezer, TikTok, kwenye mitandao yote kiujumla. Ngoma hiyo inafanyiwa challenges, lakini pia hata streams na idadi ya watazamaji inazidi kuwa kubwa kadri siku zinavyoenda. Sasa Alikiba anaonekana kama kuponda maendeleo haya, na kwa jinsi hata Diamond Platnumz alivyokuwa akitamba, yeye atakaa trending kwa muda mrefu. Hata alipoachia ngoma yao ya hiyo ya Mapozi, Alikiba tunaona alishirikishwa ngoma na Nandy, nyimbo inaenda kwa jina la Da ambayo ilikaa muda mrefu sana kwa trending na alionekanika kama Alikiba akitoa vijembe kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond amesema kwa ujumbe wake alioandika, nikitafsiri hapa, Diamond Platnumz anasema wakubwa wengi wakipewa heshima yao huwa wanachukulia kama watu wanawaheshimu sana na wao ni bado wakubwa kutuzidi sisi, lakini kumbe hawajui kama umri tu na heshima ya ukongwe kwenye game ndio zinafanya sisi tuweze kuwaheshimu, lakini mtu ukimpa heshima yake asipo ichukua ama ichukulia kama vile unavyoichukulia, basi hauna budi kuzirejesha ama kuichukua heshima yako. Sasa ndio maneno ya Diamond ambayo ameweza kuwavuruga watu kwenye vichwa vya habari vya mitandao.